Hivi ulisikia kuhusiana na ile familia ambayo imeuawa kikatili na watu wasiojulikana kwa kuchomwa moto kwenye gari la kwao wao wenyewe? Yani alikuwa mama, mtoto pamoja na mfanyakazi. So bana, hiyo ilitokea huko Tanga kwenye jiji la Mahaba, lakini jiji hilo bana likajikuta linapitia moja ya tukio ambalo halijafahamika mpaka sasa hivi ilikuwaje. So bana, kwenye posti ya pasta ama tukasema Askofu Mwamakula alisema kwamba pata taarifa juu ya mauaji yaliyotokea jana Korogwe ya mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Tanga katika kitengo cha fedha Jonai Shayo ameuawa yeye, mwanae wa kiume mwenye umri wa miaka 6 na msichana wao wa kazi. Taarifa zinadai watu hao walichomwa moto kwenye gari yao. Miili ya watu hao iko Mangungu hospitali, lakini hadi wakati huu haijajulikana sababu za watu hao kuuawa. Inaelezwa zaidi kuwa mume wa marehemu anaishi Dar es Salaam. Marehemu na mume wake ni watu wa Bwiko Moshi, lakini msichana wao wa kazi ni wa Mazinde Mombo. Tunafuatilia zaidi taarifa hizo na za kusikitisha. Je, ni mauaji yanayohusiana na kazi yake, dhuluma, visasi, siasa, wivu au harakati? Haijajulikana. Je, ni nini kimekushangaza? Je, ni nini maoni yako? Hii ndo posti aloiandika. So bana, hii posti kamfikia mmoja ya watu wa chokochoko katika hii nchi. Tunaweza tukasema huyu jamaa bwana kila jambo analijua, Kigogo. Kigogo naye aliposti, na alipoposti aliandika maneno haya: dada Jonais Shayo amechukuliwa saa 3 au saa 4 usiku kuamkia leo na watu wasiojulikana nyumbani kwake Korogwe. Yani hapa sasa Kigogo anaelezea tukio jinsi lilivyokuwa kwamba huyo dada ambaye yupo kwenye kitengo cha fedha katika hiyo wilaya Korogwe na ni mfanyakazi wa halmashauri hiyo, inaelezwa kwamba alichukuliwa saa 3 usiku na watu wasiojulikana nyumbani kwake Korogwe Tanga kwenye gari yake. Baadaye yeye, mtoto wake na house girl wamekutwa wameuawa kwa kuchomwa moto kwenye gari hiyo hiyo katika eneo la msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel iliyopo katika kijiji cha Sindeni wilaya ya Handeni mkoani Tanga. So bana, hili ni tukio ambalo ukimsikiliza hapa Kigogo anajaribu kulielezea vile ambavyo lilivyokuwa kwamba walichukuliwa mida ya saa 3 au saa 4 na watu ambao hawajajulikana, na walimbeba mama na mtoto wake wa kiume, lakini pia na mfanyakazi. Kumbuke kwamba mumewe anaishi Tanga. Gari hiyo ya IST yenye namba T 305 EDL ilitoka Dar kwenda Korogwe ili isafiri kwenda Moshi kuzika. Alitarajia kuzika kesho, lakini ndio hivyo tukio likamkuta. So bana, aliondoka Dar jana peke yake kwenda Korogwe, alimwacha mume wake Dar. Muda wote walikuwa wanawasiliana hadi mawasiliano yalipokatika saa 3 usiku. Kwa hiyo bwana, umeona Kigogo jinsi anavyoweza kulifafanua ili tukio lilivyokuwa. Kwa hiyo bwana, baada ya kutoka hapo alikuwa anawasiliana vizuri na mume wake, lakini kilichokuja kutokea tena ndo hivyo tena. Simu ilivyofika mida ya saa 3, saa 4 simu ikawa haipatikani, na baadaye tu zikaja taarifa kwamba kuna gari limekutwa limechomwa moto na kuna watu watatu wamefariki. Kwa hiyo huyu aliyefariki ndo huyo mama ambaye ni mtu wa fedha katika halmashauri hiyo ya Tanga, katika halmashauri ya huko mkoani Tanga. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo linaonyesha kuna visasi au kama alivyosema hapa huyu Askofu Mwamakula akieleza kwamba hili tukio je, ni visasi, siasa, wivu au harakati? Yani akaweka na alama ya kuuliza. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu ambacho kipo kwa ndani. So bana, hebu tuambie wewe, haya mauaji kadri siku zinapokwenda ndo unahisi yanazidi kupungua ama ndo yanazidi kuongezeka? Kwani mauaji yamekuwa hayatabiliki. Leo Dar es Salaam, kesho Tabora, kesho kutwa Tanga, kama hivyo. Kwa mambo yamekuwa ni mengi. So bana, drop comment na wewe tuambie, na hawa watekaji unahisi ni kina nani?